Sana muda huu na dakika hizi niko mbele ya wana wako kwa kutoa neno lako. Ningeomba apate kuwa nami kwa sababu mimi ni mwanadamu, nafanya makosa. Ningeomba apate kunisamehe. Pia ningeomba apate kunishia nguvu zako zipate kuwa nami ili neno ambalo nitaenda kulisema siku ya leo lipate kubaki ndani ya mioyo ya wana wako, nikiomba na kushukuru kupitia jina lako Mungu na Mwokozi wetu. Amen. Vijana naona tumependeza sana leo. Yaani ni kwa sababu tu sina kipaji cha kucheza, lakini nitaka nipige mketo moyo ya maana sana hapa. Ikawa inashika. Ila kwa wale wasionijua, mimi naitwa Rashidi Davidi Ulieli Mwenda, na neno letu la leo naenda kuzungumzia kuhusu baraka. Baraka ni neno ambalo linapatikana mara 65 kwenye Biblia, na kuna aina nyingi za baraka. Utafanyaje ili upate hizo baraka? Ama unaweza kufanya nini ili upate baraka? Hii ni kama swali. Naweza nikamuuliza Almasi. Je, unaweza kufanya nini ili upate baraka, Almasi?
Someshe kila mtu na wazazi mimi asome.
Kaka, unaweza kufanya nini ili upate baraka?
Kuheshimu watu wale wazazi, kuheshimia wazazi.
Petro, unaweza kufanya nini ili upate baraka?
Kusaidia wayatima.
Kaka, unaweza kufanya nini ili upate baraka? Kuheshimu mama na baba. Tunaenda kuona kama kuna aina nyingi za baraka ambazo wewe ukikaa ukatafakari na ukajua nini wapi wa kupata baraka zako, basi kuna watu ambao wamejaliwa sehemu za kutoa baraka zako. Ila baraka ambazo mimi nazijua ni kumtii ama kusikiliza Mungu sauti yake kama inasema nini, na kuheshimu baba na mama yako pamoja na watu ambao wanafanya nini, wanakuzunguka kiujumla. Ukifanya hivyo basi utafanya nini? Utabarikiwa. Kama vile mfano Ibrahimu. Ibrahimu alitii sauti ya Mungu pale Mungu alipomwambia toka kwenye nchi ya baba na mama yako, na Ibrahimu akafanya nini? Akawa ametii na Mungu akafanya nini? Akabariki. Ningetaka mtu ambaye atakuwa tayari anisomee kwenye kitabu cha Mwanzo 12:2-3. Tusikie kama inasema nini.
Mwanzo ngapi?
12:2-3.
Mi kwa mara kwa kusome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu washa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Some Mwanzo ngapi? 12 na ngapi?
12:2-3.
Okay, tunasoma kitabu cha Mwanzo 12, tunaanza 2 mpaka 3. Inasema hivi: mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. 2 3 hiyo, nitawabariki wale wanaokubariki na yeyote akulaanie nitamlaani, na kupatia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Amen.
Amen. Kama msomaji alivyosema hapo, ametusomea vizuri sana. Tunaenda kuona kama baraka ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kama vile Ibrahimu alibarikiwa na Mungu. Kwa kisa alibarikiwa vile, hata mtu yoyote yule angekuja, kwa sababu alikuwa ameshawekewa mkono na Mungu, angesema eti alete nani, aje kumlaani. Kwa hiyo laana isingemshika, ila ingemrudia yeye yule ambaye alifanya nini, alilaani. Tunakuja kuona kama laana sio jambo zuri. Kwa natoa laana sio fanya sio vizuri. Ningetaka tena msomaji wetu ajaribu kuniangalia kwenye kitabu cha Kutoka 32 hadi 29.
Tunasoma Kutoka 32.
Yeah.
Tunaanzia ngapi?
29.
Tunaanzia
32 29.
32 29 mpaka ngapi?
Ni yako tu kwenye 29 ndio hiyo moja.
Niyo moja tu. Tunasoma hiki akiliwa. Tunasoma Kutoka 32 na 29. Kisha Moses akasema, leo mmewekewa wakfu kwa Bwana, kwa kuwa mlikuwa kinyume na wana wenu wenyewe na ndugu zenu, naye Mungu amewabariki leo. Amen.
Kuna mtu mwingine anaweza kanisomea, naona kama macho yatakuwa tofauti.
Kamateni kingine Kiswahili.
Tunasoma Mwanzo Kutoka 32 mstari wake wa 29, Biblia inasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Amen.
Tunakuja kuona kama hata familia ikikaa chini na ikamwomba Mungu, basi inaweza kufanya nini? Kubarikiwa. Kama familia yako wewe imesambaana, unakuja kuona kama ni familia yako wewe imefanya nini? Imekosa baraka. Kama mkikaa chini mkaomba Mungu, na Mungu atafanya nini? Atatenda. Kwa hiyo familia ama wazazi mjifunze kwa mnaikaa na familia zenu chini ili mfanye nini? Familia zenu zipate nini? Zipate baraka. Na Mungu atafanya nini? Atashusha mkono wake. Lakini ukiwa unaacha tu unaachia watoto wasambae, kila mtu aende kivyake, hakuna baraka ambayo itanani, kwa sababu kila mtu atakuwa anatoa neno lake. Hata mkiwa kwenye kikao ama mkiwa sehemu fulani, unakuta kila mtu anakuwa anatoa sauti yake. Huyu anasema hivi, baba anasema hivi, mtoto anasema hivi, hakuna nini, hakuna umoja, baraka imekosekana. Unaona? Kwa hiyo mkikaa chini na mkimwabudu Mungu atafanya nini? Atasikia. Lakini mkiwa mnatoa maneno ya baraka ya laana kwenye familia yenu, basi familia itafanya nini? Itasambaana. Na ndio maana kitabu kimetuambia nini? Mkaa kwa pamoja ili kufanya nini? Yes. Kwa hiyo muangalie familia jinsi ya kufanya hivyo. Yeah. Ningetaka msomaji ambaye atakuwa tayari ajaribu kuniangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 hadi 11:26. Kumbukumbu la Torati atakapokuwa tayari. Naona leo ni wiki yetu na jamani vijana mnataka kuniacha chini. Hakuna, naona wazee, mnisomee. Pato nini mbaya? Kumbukumbu la Torati 11 hadi 26.
11:26.
Yeah. Tumewaka sana lakini naona mnataka kuniacha chini.
Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:26 nasema hivi: Angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Amen.
Tunaenda kuangalia hiki kitabu kinazungumzia kuhusu sasa na kesho. Sasa ni maana yake nini? Present, sio hivyo? Na future ndio kesho. Kwa hiyo ni mambo ya kesho. Mambo ambayo utafanya sasa hivi wewe ndio ambayo atakufanya nini yatatokea kesho. Ukitoa laana leo ama ukitukana sasa hivi, ujue kesho utafanya nini, utatukana na wewe. Unapomtukana mama yako wewe ama unapomtukana babu yako, mababu wengi hapo ndio ambao wanaitwa wachawi. Ujue siku ambayo na utazeeka, mtoto wako huyo huyo ambao mama yako huyo huyo ama baba yako huyo huyo ambao unasema ni mchawi, ndio na wewe watoto wako watafanya nini? Watakuita hivyo hivyo. Kwa hiyo ukitukana sasa hivi ujue kesho, kesho kutwa itakufanya nini? Yatakupata. Kwa hiyo kile kidole ambacho unamchonga mwenzako ndio ambacho kitakufanya nini? Kitakuchonga wewe. Kwa hiyo kuwa makini na maneno yako ambayo unafanya nini? Unatoa. Ikaa chini uangalie nini ambacho unasema. Unaona? Maneno sio nini? Sio mazuri. Kwa vijana, sisi vijana ndio ambao tunasifika sana kwa kutukana wazee. Wazee wetu tusamehe kwa hilo. Wazee tu mnakuwa mnashindwa kutuelewa kabisa, lakini Mungu awabariki sana mama zetu pamoja na wazee kwa ujumla. Yeah. Tuna jamani, kupata baraka sio jambo ndogo. Inatakiwa ufanye nini? Ufight. Waingereza wanasema upiganie baraka zako. Baraka sio ulele mama, usipati hivi hivi kwa bure.
Inatokana na matendo yako wewe ambayo unafanya nini? Unayafanya. Maneno, kitabu kinatuambia hivyo sasa na kesho. Vitu ambavyo utavifanya kama utatukana, utafanya nini? Utakulipiza. Marafiki, hata marafiki ambao unatembea nao wewe, wanaweza kutuma ufanye nini? Ubarikiwe ama ufanye ulaniwe. Nakumbuka kuna kipindi mimi ilikuwa ni zamani sana. Sikumbuki miaka, lakini nikisema mzee anaweza kukumbuka. Nilikuwa nimeenda, kila mtu anajua depo. Yeah. Sasa wakati nilienda pale, nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Tukafika pale, tukakuta wenzetu wengine walikuwa wako pale. Sasa tulipofika, tukaona watu wanakuja, wanaenda wanazunguka, wanaingia. Pale kuna nini? Tuangalie kwanza ambacho kinaendelea pale. Tukafika. Tukaona mtu wa kwanza anatoka. Oh, chumvi, chumvi, chumvi. Hapo kunatolewa chumvi hapo inatoka wapi? Watu angalie chumvi ambayo inatoka hapa ni nini? Tukawa tumefika. Kwanza nikauliza, je, mnatoa chumvi, chumvi iko wapi? Nionyesheni kwanza hiyo chumvi yenu ambayo mnaitoa. Nikaona mwingine wa pili akatoka. Chumvi, chumvi, chumvi. Chumvi mbona hatuoni? Mtuoneshe. Tuone hiyo chumvi ni nini? Kumbe wanaenda kule mbele, wanatoboa gari, wanatoa ndo nini zile ampule. Tukauliza, hii si kesi. Nilikuwa na ndugu yangu kama amenielewa, nikamwambia tutoke hapa. Tukawa tumetoka. Sisi yaani kutoa tu kama tambo mbili ama tatu. Kuona mtu wa kwanza akapita. Yuko mbio. Akasema kunatokea nini tena huko? Chumvi imekuaje? Chumvi imekuaje? Wa pili akapita. Akasema bwana, tuangalie kwanza huko ni nini mbaya huko. Sisi kuangalia kuona wababa mmoja watano ambao wameshiba vizuri, wanakuja wakimbia, wanakuja wakimbiza watoto. Akasema baba, hii gesi hii inakuja hii, tukimbie. Sisi na sisi tukawa tumejisahau tukakimbia pamoja nao. Kwa hiyo tukawa tumeshuka pamoja. Habari ikawa imefika kwa mzee wangu, yeye akafikiria nini? Nimefanya nini? Nimefanya kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya marafiki. Hakufikiria kama na mimi labda unajua wazee akawa ametiki pale pale kama mtoto wake amefanya kile kitendo, na kumbe sija. Marafiki ambao unatembea nao wewe wanaweza katuma ubarikiwe ama ulaaniwe. Kwa hiyo kuwa makini na kitu ambacho unakifanya sasa hivi, kwa sababu ambacho utakifanya sasa ndio ambacho kitatuma wewe unasimama hapo mbele. Na Mungu awabariki kwa hilo. Tuangalie kwanza kitabu kingine cha Samueli wa pili 7:28 hadi 29. Tusikie kama inasema nini.
Samuel.
Samueli wa pili
Samueli wa pili.
28 hadi 29. Tusikie kama inasema nini.
Kuanzia ngapi?
Kuanzia 28 hadi 29.
Kwa hiyo ni Samueli 28 kuanzia 28 mpaka 29.
Wa pili Samueli kuanzia hadi 29.
Samueli wa pili sura ya 7.
Samueli wa kwanza.
Ya 28. Oh, Samueli wa pili sura ya 7 28 hadi 29.
Oh. 28 hadi 29.
7 7 kwanza 7 7 7
27 hadi 20.
No.
Yes.
Samueli wa pili 7 kuanzia 28 mpaka 29.
7 28 hadi 29.
Yes, inasema na saa, e Bwana Mungu, wewe ndiwe Mungu na maneno yako ndiyo ya kweli, nawe umemwahidia mtumwa wako jambo hili jema. Basi sasa uwe radhi ukaibarikie nyumba ya mtumwa wako ipate kudumu milele mbele zako, kwa maana wewe, e Bwana Mungu, umelinena, na kwa baraka yako nyumba ya mtumwa wako na ibarikiwe milele. Amen.
Tunaenda kuona hata mtu ambaye unaishi naye wewe, kijakazi ndo nini tena? Ndio mfanyakazi, sijui. Mfanyakazi wako. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kumbariki hata mtu usiyemjua. Mtu ambaye unaishi naye tu, hata jirani, unaweza kufanya ukambariki. Mtu ambaye unatembea naye ambaye unasoma naye wewe, unaweza kufanya ukambariki. Kwa hiyo tutakuja kuona kinywa chako wewe kinaweza kikatoa laana ama baraka. Kinywa chako wewe kinaweza kikabomoa ama kikajenga. Kinywa chako wewe kinaweza kikafanya chochote kile ambacho tunaenda kukisema sasa hivi. Kwa hiyo tuangalie vinywa vyetu, Bwana wa Mungu. Tuangalie vinywa vyetu, maneno ambayo tunasema sasa hivi.
Yatakuwa aje hapo kesho ukisema sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao wamejaliwa vinywa, kuna watu ambao wamejaliwa vinywa kabisa. Ukienda kumuuliza kitu unasema wewe mwenyewe unajiuliza kwa nini naenda kumuuliza huyu mtu hiki kitu? Nani alinituma? Unajiuliza nani alinituma? Kwa nini tu nisingekaa kimya maana ningesubiri mtu mwingine aje ili nimuulize? Kwani makini na hicho kitu. Ambaye atakuwa tayari anaweza kaniangalia kwenye kitabu cha Yakobo 3 hadi 10. 3 hadi 10. 3. 3. 3:10. Aliye tayari anaweza akasoma.
Tusome Yakobo 3:10. Inasema hivi: katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Amen. Amen.
Kinywa chako wewe kinaweza kikatoa nini?
Baraka na
Baraka na laana. Kama vile tuseme mzazi. Mzazi ndio Mungu ambaye tuko naye hapa duniani. Mzazi. Kwa hiyo kitu ambacho anaweza akasema yeye kinaweza kikafanya kikatokea. Tuseme mtoto amekosea. Hapo hapo mama unakuwa umetoa maneno kwa sababu ya nani, ya hasira ambazo uko nazo wewe, unakuwa umetoa maneno sijui nenda huko huko na ubaki huko huko. Ujue pale tayari umeshaingiza nini? Umeingiza shetani, kwa sababu anaweza akaenda kule na asifanye nini? Na asirudi. Kwa hiyo kinywa ambacho unakisikia, maneno ambayo unayasema wewe yanaweza yakabariki ama tuseme unasema wewe umekataa kuna nini? Sema ambayo nimekutuma, unaenda kwa kwako wewe. Mungu akusaidie ama akurehemu. Pale umetoa maneno ya baraka. Mungu anaweza akashusha mkono wake. Twende, unaenda hospitali, unaenda kumwangalia mgonjwa. Yuko mahututi kabisa. Unafika unaangalia hali yake. Unasema huyu mtu atapona kabisa. Ni Mungu tu, huyu haponi tena. Umeingiza dosari tayari vile. Shetani ameingia. Kwa sababu pale vile nguvu zimefanya zimeisha, umeshaingiza dosari tayari. Lakini ukiwa umesema Mungu tunaamini Mungu wangu ambaye namtumikia atatenda, na Mungu atafanya nini? Atatenda. Kwa hiyo tutakuja kuangalia maneno ambayo unasema wewe yanaweza kutoa baraka ama laana. Kwa hiyo kitabu kinatuonyesha kama hatujaja hapa tufanye nini? Tulaani, tumekuja ili tubariki. Tuseme, tutoe maneno ya baraka, sio kutoa laana. Kwa hiyo tuepukane na hizo hali ndugu zangu. Tuepukane na hizo hali kabisa. Kwa atakaye kuwa tayari anaweza kaniangalia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 9 hadi 12.
Petro wa kwanza 3 sura 12
9. 9 hadi 12.
9 hadi 12. Inasema, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa sababu macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Jamani, Tumeitwa hapa duniani ili tubariki. Hatujaitwa hapa ili tutoe maneno ya laana. Hatukuitwa hapa ama Mungu hajatuumba sisi ili tukuje kutoa maneno ya laana. Tuliitwa ili tufanye nini? Tubariki. Tuchungeni maneno yetu ambayo tunasema kila siku. Chunga maneno yako, kwa sababu maneno yako wewe ndio ambayo yanaweza katuma mtu anapona ama mtu akafa. Kwa hiyo ndugu zangu, kitabu tunatuambia tufanye nini? Tutoe maneno ya tumeitwa hapa duniani. Hapa duniani tulikuja hapa ili tuseme ni maneno ya kubariki. Tubariki watu, sio kulaani watu. Kwa hiyo tuwe makini na vitu ambavyo tunavisema. Tuwe makini na nini? Na vitu ambavyo tunavisema, kwa sababu vitu ambavyo tunavisema vinaweza vikatokea au visitokee. Na kibaya ambacho kiliopo, laana. Laana ni kitu ambacho kikisema pale pale kinafanya nini? Kinashika. Ni tofauti na baraka. Laana ni tofauti na baraka. Ukimwombea mtu awe tajiri, hiyo inaingia kwenye process. Haiji pale pale. Inakuja miaka ambayo inafanya nini? Mama yako anaweza akakuombea wewe, nataka mtoto wangu awe tajiri, awe tajiri, awe tajiri. Haitatokea pale pale. Inachukua process. Alianza kuomba miaka 7 ambayo imepita, unakuja kuwa tajiri, ushakuwa na ndevu kama pato. Kwa hiyo inachukua process, lakini laana ni kitu ambacho kinashika pale pale vile. Ukisema tu na pale pale kinatokea. Nataka wewe usifike ambapo unaenda, utasikia ajali huko mtu amekufa. Kwa hiyo maneno ambayo unayasema wewe yanaweza katoa laana, yanaweza kabariki ama yakatoa na mtu akawa hayupo tena duniani. Ningetaka ambaye atakuwa tayari, ama hiki kitabu mtaenda kusomea nyumbani cha Walawi 25 hadi 26, mnaweza mkakiandika.
Walawi.
Mambo ya cha Walawi 25, 26, 21, 21,
Walawi 25, 26.
21.
25, 21.
Naam.
25, 21.
Mm.
Sawa.
21.
Endelea. Sawa.
Yeah. Na ambaye atakuwa tayari anaweza akanisomea Ufunuo 5:12 hadi 13.
Ufunuo 5
12 hadi 15.
12. Ndio.
Ufunuo 5.
Ufunuo 5,
Luka 12 mpaka 15.
Ufunuo 5:12 hadi 13.
Tusome.
13, 15.
25, 12.
5:12 hadi 13. Tulikuwa MAHUBILI hadi 13. Kwa wale wa mzee wale.
Sawa.
Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo 5:12 inasema hivi: wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Amen.
13 moja malizia.
Au 13 inasema hivi: na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na nchi ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake na vilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Amen.
Amen. Jamani, kila kiumbe ambacho kiletwa hapo duniani kiletwe ili kifanye nini? Kiseme baraka. Akijaletwa hapa ili kifanye nini? Kitoe laana. Kama ndege wanaweza kusema baraka, kwa nini wewe mwanadamu ambao umepewa akili na maarifa usiseme? Kama wanyama ambao wako maporini wanaweza kusema baraka, kwa nini wewe usibariki? Kwa nini utoe laana? Tuepuke na hizo hali. Tuepukane na hizo hali. Tuletwe hapa duniani ili tufanye nini? Tubariki na sio kutoa laana. Na tukifanya hivyo tutapokea utukufu, na hapo kesho tutafanya nini? Tutakuwa mawinguni na Mungu.
Amen.
Lakini ukiwa ni mtu wa kutoa baraka kila siku, nani laana kila siku, hauwezi, kwa sababu mtu ambaye analaani, utaenda kumlaani mtu ambaye ashawekewa na mkono na Mungu, basi atakurudia wewe. Mungu kama ashabariki mja wake, hawezi akalaaniwa tena na maneno ya watu. Eti kwa sababu umeona yule mtu amepita pale, namchukiaga sana yule. Kwanza akuwe kilema tu, itakurudia wewe. Itakurudia wewe. Kwa hiyo maneno ambayo tunayosema sisi yanaweza katuma sisi tubarikiwe ama tusibarikiwe. Tuchunge maneno yetu ambayo tunayasema kila siku, na tukifanya hivyo tutapokea baraka na Mungu atabariki sisi wote kwa pamoja, na Mungu awabariki.